Ya, kilichotokea ni kwamba kuna mgomo wa mabasi haya daladala. Haisi hizi daladala hizi zinatufanya hapa mjini. Na kikubwa walichoamua kufanya ni kwamba kumekuwepo na hizi gari ndogo hizi bajaji. Bajaji zinatumia barabara kubwa na wao wanatumia barabara kubwa. Bajaji ina uwezo wa kubeba abiria watano. Imemaliza, imerizika. Haisi mpaka ijazi. Sasa bajaji wanawazidi spidi. Kwa hiyo unakuta bajaji anafanya kazi sana, haisi hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo wakaona cha kufanya, tugome ili bajaji ziondolewe barabarani tuweze kufanya kazi tupate malipo ya kuweza kulipa matajiri. Ndio chanzo, scenario ndio hiyo kubwa.
Lakini kamanda, inasemekana kwamba kuna kondakta ambaye amekamatwa, yuko kituo cha polisi na ndo sababu ya kuweza kugoma ili kuweza kushinikiza aweze kutoka na waendelee kufanya kazi zao kama kawaida.
Jamani, mimi ndio RPC wa mkoa huu. Huu mgomo hauji kwa sababu ya kukamatwa kwa dereva. Mbona wanakamatwa kila siku? Sisi tunawapeleka na tunawalipisha faini, hakuna mgomo. Mgomo huu ni masuala ya kibiashara kati ya bajaji na hizo haisi. Na actually utaratibu upo wazi. Tulishatengeneza mazingira kwamba bajaji zitumie hizi barabara za pembeni na magari mengine madaladala yatumie hizi barabara kubwa pamoja na malori kuepusha ajali, na ndicho tunachokisimamia na ndicho kinachoendelea mpaka sasa. Sasa kukamatwa kwa huyo mtu, amekamatwa kweli mtu mmoja leo. Lengo la kumkamata ni kwamba alikuwa anahamasisha magari mengine yote ya daladala yasifanye kazi, ndio maana akakamatwa na askari. Lakini nimeelekeza nikasema swala sio kumkamata, mwache atoke tujue tatizo ni kitu gani. Kwa hiyo walishamwachia mbona muda mrefu na anafanya shughuli nyingine zote. Kwa hiyo sio swala la ukamataji, hapana. Kuna tatizo la mvutano wa kibiashara. Yaani unaweza ukalielewa kwa mtu wa kawaida kabisa. Je, inawezekana gari zote hizi zikatae kwa sababu mtu amekamatwa na polisi? Haiwezekani. Kwa hiyo hizo sio cause. Naomba waandishi mniambie na Watanzania mnielewe kwamba chanzo ni migogoro ya kibiashara. Wanasema hawa bajaji wanapata elfu elfu kwa kila kichwa. Kule kwenye daladala analipa 400. Kwa hiyo bajaji anapata zaidi. Kwa hiyo wanafikia kwenye masuala mpaka hayo. Lakini hizi ni vigari private kidogo hivi vya pembeni. Unajua kitu kimoja ambacho lazima tukubaliane ni swala hili la utandawazi tunaokwenda nao. Kuruhusu pikipiki, kuruhusu bajaji zikawa nyingi, automatically biashara ya magari mengine lazima itapungua, itashuka chini. Kwa hiyo ndio changamoto tunayo, lakini tunatakiwa tukae nao tu. Biashara ni huria, ni ruksa. Tukubaliane bajaji zitumie barabara za pembeni, yale magari makubwa yatumie hizo barabara nyingine. Biashara ndio hivyo. Na wao waboreshe miundombinu ya kwenye magari yao, daladala zao, waweke mziki, watu wakae vizuri, watapata abiria pia. Lakini sambamba na hilo, sio kuamua tu kuamka asubuhi halafu wakatae sisi leo hatufanyi kazi, watu wengine wakose huduma, hapana. Lakini niseme kimsingi mpaka sasa watu wanakwenda na unaweza kuona flow za bajaji zinavyokwenda speed. Lakini hata hivyo nimeweka askari kwenye stretch ya Kabwe hapa koti, nikamwambia barabara kubwa zisipite hizo bajaji, wapite pembeni, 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 wakiingia wanakwenda pembeni, wakiingia wanakwenda, basi shughuli zitakwenda vizuri.
Asante sana.
Naam.
Sasa nini kinafanyika kumaliza mgogoro? Kama nyinyi jeshi la polisi mkishirikiana na au watu wa daladala na bajaji, nini sasa hivi mnafanya ili hii kero kwa wananchi isiwepo tena? Maana kuna watu wanafunzi pale wamekwama, hawana 500 au 1000 kumpa bajaji waende shule.
Yes, na utaona pale juu nilikuwa nimeshusha wale wanafunzi na wengine mwambie washuke. Niliwashusha nikawapakia wote kwenye vibajaji waende shuleni kwa nauli ile ile ya kwenye daladala. Kwenye daladala tu, sio lazima walipe ile, kwa nauli ya daladala kwa ajili hiyo. Lakini kinachokwenda sasa hivi, nimepata simu na kwenda kwa mkuu wa mkoa, tukakae kamati ya ulinzi na usalama, tutengeneze haya mazingira kwa ajili ya kupata permanent solution. Lakini for temporary sasa hivi bado mobility ipo, watu wana move na wanakwenda. Na hao wengine sasa viongozi wale wa daladala wengi wamejificha. Nikwambie sasa tatizo lilivyo. Maana wengine nao wana agenda zao, wamejificha pembeni kabisa na daladala zenyewe hazionekani hata barabarani. Lakini at least hata hivi vigari vidogo ndio vinakwenda. Tunaenda kukaa na mheshimiwa mkuu wa mkoa na wenzetu wa Sumatra ili tushikilie lile ile kwamba bajaji kama tulivyokubaliana tangu mwanzo tukifanya na kwenda vizuri, waendelee kutumia njia za pembeni. Magari makubwa yaendelee kutumia barabara kubwa.